Ijenga.
Hii hapa. Hii hapa historia, bismillah, historia hii hapa.
Bismillah. Bismillah, tunaanza safari.
Hongera sana sana mama. Hongera sana mama.
Asante.
Hongera sana.
Yeah, it's a history.
Najua unachanja mbuga sana na gari wakati unaenda kwenye ziara zako. Kwa hivyo kuna maeneo labda leo ndo utaona tofauti
Yes, ndani ndani huko.
ndani ndani huku. Utaona uzuri na ubora wa Tanzania ukipita pale Morogoro.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Ndio. Unafikiri labda swali tu, muda wa kampeni ukifika unafikiri utakuwa utatumia treni?
Vyombo vyote.
Vyombo.
Kuna maeneo ufiki kwa treni, ufiki kwa nini? Kwa tutakwenda na magari, tutakwenda na treni, tutakwenda na helikopta. Lazima tuwafikie wananchi kote, si ndio?
Ni kweli kabisa, kweli kabisa. Lakini jambo jema,
Kabisa.
wametuambia sasa hivi ni masaa 3 dakika 25.
Na hiyo with controlled speed. Wakiachia full speed wanaweza wakaenda kwa masaa 2.5. Hii ni controlled kwa sababu ndo tunaanza.
Kuna maana gani? Kwa sababu tu tunaanza. Okay.
Haja ikitokea mbele huko basi watazi. Sasa hivi ndo tunaanza. Nadhani wanataka kusikia pia maoni ya watu. Je, waachie au wasubiri? Na kwenda Dodoma watu wanatumia 8 hours kwa mabasi.
Yes.
Yeah? Mi msafara wangu natumia 4.5 hours. Sasa nikitumia treni 3 hours nimesave sana sana sana, na watu wengi zaidi.
Kabisa, na watu wengi zaidi. Kabisa, kabisa.
Lakini disadvantage moja ambayo already imeanza kuonekana ni kupungua kwa mabasi barabarani, which is kwa wafanya biashara ni mbaya, lakini kwa nchi ni nzuri kwa sababu inapunguza ajali pia, na sasa usafiri barabarani unakuwa controlled vizuri.
Naam. Ni kweli.
Lakini sasa wanapunguza mabasi eneo moja ambalo tayari kuna hii development. Lakini Tanzania ni kubwa, kuna maeneo mengine ambayo haya mabasi yanahitajika huko, kwa sasa yatakwenda kule.
Kabisa, ndio. Umezungumza kuhusu Intra-Trade Africa.
Na hii kitu nilikuwa sijaona, si unaona? Leo ninapita kwa juu juu hivi ninaona hapa, sijui ni wapi, sijui.